Haleluya. Nirudi pale, maana sijazoea kupaza sauti sana. Haleluya. Okay. Sema amina. Kubali mabadiliko. Changes. Kama ndani yako hujakubali ufunuo mpya, ha? Na ukasema mimi nitabaki hivi hivi nilivyozoea, huwezi kupata vitu vipi. Yaani iko hivi, ukitaka, punguza sauti mwanangu, ukitaka kupata tofauti na ulivyozoea, narudia, ukitaka kupata tofauti na ulivyozoea kupata, badilisha aina yako ya mwenendo, tabia na vitendo. Siku zote Mungu alipotaka kufanya vitu vya ajabu kwa watu wake, alianza kwanza na mabadiliko. Alipokuwa anaongea na Musa kuhusu kuokoa wana wa Israeli Misri, alianza kwanza kumpa Musa namna mpya ambayo hajawahi kuizoea, namna mpya ya kwenda, namna mpya ya kupigana. Musa alikuwa hajawahi kuona mtu anaweka mkono kifuani unakuwa na ukoma. Hajawahi kuona mtu anabwaga fimbo chini inakuwa nyoka. Mungu alimpa Musa mabadiliko hayo, na ndio maana Musa alimshinda Farao. Huwezi ukapata matokeo tofauti na waliopata baba zako, babu zako, kama unawaza kama wao na unatenda kama wao. Lazima Mungu afanye mabadiliko. Okay, ngoja nikuonyeshe issue ya Mtume Paulo. Unajua Mungu alimbadilisha Paulo na akambadilishia mfumo wa Injili. Na akasema wewe hautahubiri kama kina Petro, utahubiri kwa mataifa, na injili yako haitakuwa ya sheria, itakuwa ya imani. Na Paulo alipoitika huo wito kwenda kuhubiri mataifa, Biblia inasema alifanya kazi kubwa kuliko mitume wote waliomtangulia. Kilichofanya mabadiliko na ukubwa ule wa Paulo ilikuwa ni kwa sababu alikubali kubadilika. Mungu huwa anafanya mabadiliko. Amen. Kwa hiyo mlima huu wa Sinai umejengwa ili kufanya mabadiliko ndani ya watu. Kwa hiyo hii hapa ni kama garage. Linakuja gari bovu, linatengenezwa, linaenda likiwa zima. Ndio maana hapa hatuna dini hapa, hatuna dhehebu hapa. Kila mmoja anakuja anatatua changamoto zake na anakwenda akiwa amefanikiwa. Sasa lazima ukubali hayo mabadiliko, kwamba unapoingia hapa uko tayari kupokea. Haleluya. Haleluya. Halo. Haya, ngoja nikuonyeshe kitabu cha nadhani Wakorinto wa pili 15 au 5:17. Mtahakiki hapo, kama sio 5:17 Wakorinto wa kwanza, basi ni Wakorinto wa pili 5:17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Kwa hiyo kuna mambo mapya yanatakiwa yazaliwe ndani yako, kwa sababu wewe umekuwa kiumbe kipya. Kama wewe hutaki kuwa kiumbe kipya, hakuna jipya kwenye maisha yako litakalo tendeka. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kuwa kiumbe kipya? Fanyika kiumbe kipya. Tii neno ambalo Mungu anakupa. Neno la Mungu lina uwezo wa kukubadilisha ukaenda ukiwa mtu wa tofauti. Using'ang'anie dini yako, ng'ang'ania neno ambalo Mungu anakupa. Ndio maana Mungu alimwambia Paulo, nimekutenga leo kwa ajili ya Injili. Weka moyo kutii sauti ya Mungu. Mungu alimpa uwezo wa kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Nataka utakaposimama kwenye biashara yako ufanye biashara kwa namna isivyo kawaida. Jinsi unavyokubali ndani yako kuwa mtu wa tofauti, ndivyo ambavyo mambo yasiyo ya kawaida. Nataka nikutoe kwenye yale uliozoea. Kubali hivi sasa kwamba Kristo ameingia ndani yako. Anza kutii sauti ya Mungu badala ya kutaka Mungu afuate unachotaka wewe, basi wewe fata anachotaka Mungu. Mambo ya kiungu yataanza kukufuata. Wana wa Sinai mpo? Punga mikono nione kama mpo hai. Ninyi mkisimama vizuri, tutaijenga hii huduma. Niliweka huo msingi wakati nilipokuja mwanzo. Naomba muendeleze kwamba hatutaijenga Sinai kama sisi wenyewe hatutabadilika na kuwa wana Sinai. Tuko pamoja? Listen. Mimi leo nasimama hapa na Mungu ananitumia kwa sababu nimekubali wito kuwa nabii. Lakini siwahudumii manabii, na wahudumia watu wote ambao Mungu anataka niwahudumie. Iko hivi. Mungu anapotaka jambo jipya lifanyike, huwa anainua chombo kipya. Ndio maana waliposema, na hii mnisikilize sana viongozi, walipomwambia wale watu Elisha kwamba nchi yetu ni nzuri. Joy, simama na wewe, naongea na nyinyi. Na wewe simama karibu na baba. Haleluya. Nchi yetu ni nzuri, inafaa sana kwa mazao na kilimo, Lakini nchi hii inazaa mapoza. Kila tunachokipanda kinakufa, hakizai matunda. Biblia inasema Elisha akasema, nileteeni chombo kipya ili niweke chumvi ndani yake. Sijui kama unajua Biblia inasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Nitakapoweka chumvi ndani ya chombo kipya, nitatia ile chumvi kwenye chanzo cha maji na nchi haitazaa mapoza tena. Halo? Kaeni watumishi wa Mungu. Naomba nitafsiri jambo hili kwa umakini sana. Mtu mmoja anaweza akanielewa, na huyu mmoja akinielewa atakuwa msaada sana kwenye huduma yako. Chombo kipya. Chombo kipya. Na uangalie pale anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amefanyika chombo, no, amefanyika kiumbe kipya. Ya kale yamepita, sasa yamekuwa. Nataka watumishi wa Mungu mlioko Sinai na watoto wote mnaotumika hapa mkubali kupokea kitu kipya. Huduma hii ya Sinai ni mpya, imetoka kwa Mungu, imekuja duniani ili ilete kitu kipya. Kama ninyi hamtakubali kuwa wapya, basi divai mpya haiwezi kukaa kwenye chombo kikukuu. Hamjanielewa ninachomaanisha. Huduma hii ya Sinai haikuwepo Tanzania na dunia nzima, ilikuwa kwa Mungu. Akaishusha, akawaacha watu waliopo Dar es Salaam, walioko wapi, akaja akaileta ndani ya Msukuma mmoja anaitwa Meshaki. Huyu akapokea lile kusudi. Ndio maana tunamuita mbeba maono. Ni huduma mpya, yani ana divai mpya, ana chumvi itakayoleta radha. Anataka aiweke sasa ili watu waweze kupokea. Sasa ili ile divai mpya iwafae watu, lazima iweke kwenye chombo kipya. Biblia inasema ukitia divai mpya kwenye kiriba cha zamani, anasema kiriba kitapasuka kwa sababu kimechoka, hakiwezi kupokea kitu kipya. Nataka niwape fundisho ili wasaidie wote. Kwanza tukubaliane kwamba huduma ya Sinai imetoka kwa Mungu, haikuwepo kwenye madhehebu yetu. Sasa imekuja kuyahudumia hayo madhehebu, kuhudumia hao waumini wa madhehebuni ambao hicho kitu cha Sinai hawakuwa nacho. Sasa ni lazima mtumishi wa Sinai akubali kuondoa makorokoro ya dini yake yaliyokuwepo, apokee kitu cha Sinai kipya, alafu awahudumie watu kwa hicho kitu. Au hamunielewi? Haya, Roma si ilikuwepo, Assemblies si ilikuwepo, Anglikana ilikuwepo, TAG ilikuwepo, EAGT ilikuwepo, na madhehebu mengine yote yalikuwepo. Mungu alipoleta huduma mpya, Ha? Maana yake amekuja kuwahudumia wale watu ambao walikosa kitu fulani mahali fulani. Sasa lazima mtumishi anayehudumia watu awe mpya, kwa sababu waliokuwepo tayari wanacho tumikia. Hamuelewi au mimi sijui kufundisha. Wewe nikuonyeshe. Madhehebu si yalikuwepo jamani? Sinai imekuja kusema kile ambacho mnakosa huko njoni mchukue hapa, lakini sisi hatutawahamisha kwenye madhehebu yenu. Mje mpokee, mrudi mtumikie Mungu. Sasa watu wakija wakikuta wanapata kile kile walichokiacha kule, watakuwepo? Watakuja tena? Ha? Watakuja kufanya nini? Ha? Hawajanielewa. Mama, wewe umeolewa? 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 Haya. Ukikutana na mtu barabarani anasema anataka kukuoa, utakubali? Kwa nini? Kwa sababu umesha olewa. Si ndio? Kwa hiyo kile ulicho nacho hukihitaji. Sinai lazima tuwe na kitu ambacho watu hawana ili waje wapate. Lakini kama watakikuta kile kile walichokiacha huko, watakaa, wataenda, hawatarudi. Ndio maana lazima mkubali mabadiliko, kwamba tuwe na kitu ambacho madhehebu yote wanakihitaji, kwa sababu hakina madhara kwao, lakini kina faida. Yaani kila siku watu waje hapa, mtu akipata shida ajiulize, shida hii nitaitatua wapi? Akimuuliza jirani yake aseme kuna mlima Sinai, aje hapa apate huduma. Akirudi kanisani kwao awaambie wenzake kuna mahali nimeponea. Kwa lazima tuwe na mabadiliko ya kimafundisho, mabadiliko ya kiutendaji, mabadiliko kila eneo. Tuwe unique. Sasa ili tuwe hivyo lazima vyombo viwe vipya. Tuvirudishe kiwandani, vipikwe, vitoke viko vipya. Si ndio jamani? Naambia siri kubwa, na mkizingatia mtafaulu. Mtafaulu. Na mimi nataka kesho niwaachie upako. Kila mtu aliyeko hapa atembee na huo upako. Atembee na hiyo roho. Na ngoja nikuonyeshe. Kile chombo kipya ni mtumishi. Ile chumvi, sawa? Ile chumvi inayotiwa kwenye chombo ni vipawa. Yale maji alikotia chumvi Elisha ni roho wa Mungu au neno la Mungu. Sasa yule roho anaposambazwa kwa watu ndio wanastawi. Elisha alisema nipeni chombo kipya, akatia chumvi ndani ya chombo kipya, akapeleka ile chumvi kwenye chanzo cha maji, akatia ile chumvi kwenye maji. Maji yaliposambaa yakaenda kwenye ardhi, Ardhi haikuzaa mapoza tena. Walikuwa wakipanda mbegu haizai, lakini nchi ile ilikuwa nzuri, na wakamwambia Elisha, nchi yetu ni nzuri, ni njema, inafaa kwa mazao, lakini kila mbegu tukiipanda inakufa. Elisha akawaambia, tatizo chombo, leteni kipya, nitie chumvi, alafu hiyo chumvi niiweke kwenye maji, watu wakinywa hayo maji hawatakufa tena. Chombo ni mtumishi, chumvi ni vipawa, maji ni Roho wa Mungu anayeingia ndani ya watu kwa maana ya neno na kuwapa uhai. Kwa hiyo nachohitaji wana wa Sinai, watumishi wa Mungu, nikipata hapa vijana wawili tu watakaonielewa na kumeza roho yangu Mungu alionituma kumsaidia Pastor Meshack na kuchukua roho ya Meshack ikawa sehemu ya maisha yao kama wale waliochukua roho ya Musa, nawaambieni katika jina la Yesu, kabla mwaka huu haujaisha mtakuwa mnawaza kupanua hema. Mtakuwa mnasema lazima mwakani tushushe tena hema lingine pale. Lakini mkiwa na mambo mliobeba kutoka ya madhehebu yenu mmekuja nayo, haya njoo, njoo, ni watano watano tu, ila uwe na akili timamu ukija mbele. Njoo, bado wawili. Kwani nyewe wote hamna akili jamani kweli? Asante sana, wamekuja wengi zaidi ya watano. Haya, njoni msimame hapa hapa. Sinai sio dhehebu. Narudia katika jina la Yesu, Sinai sio dhehebu, ila watu wa madhehebu mbalimbali ndio wanakuja hapa, wanahudumiwa na wanaendelea na ibada kwenye makanisa yao, si ndio msingi wa ndoto yenu? Sasa huyu ni Mkatoliki, huyu ni MTAG, huyu ni Mwanglikana, huyu ni Mluteri, si ndio? Huyu Msabato. Wote wamekuja hapa, si ndio? Lakini ni watumishi, kwa mfano ni watumishi. Kwa hiyo ni vyombo vya zamani, kwa sababu tayari alishakuwa Msabato, tayari alishakuwa Mluteri, na Waluteri wapo kule na Mungu amewapa neema, si ndio? Kwa Mluteri akija hapa akakutana na wewe ukamhudumia Kiluteri, si heri angebaki kule, si ndio? Kwa hiyo tunataka mabadiliko, vyombo viwe vipya, na hivi viwe vipya viwe Sinai, Sinai ambayo haina ubaguzi wa kidhehebu. Tuko pamoja? Sasa nikija mimi muumini, si ndio? Pengine ni mpagani, si ndio? Mfano tu, nikakutana na Mkatoliki akaniambia sisi Wakatoliki maombi yetu unafanya tu hivi, halafu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tayari muujiza unafanyaje? Naamini huyu anakuja, amekufundishaje kwa jina la Baba? Sisi tunakemea, si ndio? Anaanza huyu kufanyaje? Kuombea, kukemea, kukemea, kukemea na nini, anasema nimemaliza, Mungu amefanya, si ndio? Huyu anakutana naye muumini wewe mmoja, wewe umeombeaje? Mimi nimeombewa. Sisi tunatoa na mafuta ya upako. Bila mafuta ya upako hapa hutaweza. Anakupa na mafuta ya upako na maji. Huyu naye anakuona, wewe umechukua maji, usiweke maji. Yaani wewe unachotakiwa funga na kuomba tu, Mungu atasikia. Huyu anasema huyu Msabato anasema Yote haya tuombewe vipi? Bila kushika Sabato huwezi. Huyo muumini atakuwa hai akiwa na watumishi hawa, kila mtumishi anampa elimu yake. Kesho atafanyaje?
Atatoka.
Ndio maana nasema lazima watumishi mliopo Sinai muitambue Sinai. Sinai ikoje? Sinai ni nini? Mkishaielewa ni nini, mtu wa kumuuliza ni mtu aliyepewa maono. Mzee Meshaki, Mungu alikuambia nini? Tumekuja kukusaidia vita, kutumikia maono uliopewa. Yeye awaeleze, tumikeni hivi ndivyo Mungu alivyoniambia. Badala ya nyinyi kuanza kumuongoza yeye kwamba Mungu ametuambia hivi. Muulizeni yeye, Mungu alikuambia nini? Na kwa sababu niko live najaribu kuambia wote mnaonitazama, kama uko chini ya mchungaji aliyepewa maono, msikilize. Biblia inasema huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Mtu wa kumsikiliza. Mimi mwenyewe ili nihubiri hapa lazima nimsikilize huyu, nijue msingi wake, aliambiwa nini, alafu nimsaidie kutafsiri alichopewa. Keti. Lakini wanangu, kama hamtafahamu moyo wa mtumishi na ameambiwa nini, tutafanya kazi hapa kwa miaka mingi bila kustawi. Ndio maana sasa nataka nilete chombo kipya.
Kipya.
Chombo kipya ni nini? Ni wewe mwenyewe ukikubali mabadiliko, Yesu akaingia ndani yako kwa ufunuo wa huduma ya Sinai, utafanyika chombo kipya.
Amen.
Kwani Paulo hakuwa Farisayo? Si alimezeshwa mafundisho ya dini yake? Lakini alipokutana na Yesu alikubali mabadiliko.
Amen.
Akahubiri injili tofauti na aliyozoea, hadi mafarisayo wenzake wakaanza kumuinda wamuue.
Amen.
Lakini ukitaka uhubiri injili hii mpya na watu wa kwenu wao wanakuelewa, ni heri usingekubali utumishi huo. Hapo mmeelewa au hamjaelewa? Mmefurahi au mmenuna? Nendeni mkaketi.
Amen.
Haiwezekani kila mmoja awe na mtazamo wake. Wote lazima tuwe na mtazamo mmoja. Mtazamo huo mmoja ni yale maelekezo tunayopewa na madhabahu. Okay. Sasa kwa sababu Sinai haina dini, haina dhehebu, haina mapokeo, iwekeze nguvu zake katika kuwafungua watu, kuwafungua watu, kuwaponya watu, kuwainua watu. Kwa hiyo mdili na maisha ya watu. Umeelewa bwana mdogo? Nani jina lako? Paza sauti.
Wilbert.
Wilbert. Yes. Ni watumishi, deal na shida za watu, sio mapokeo. Halo? Yaani iko hivi, akija mtu hapa akapewa maji akapona, ukikutana naye unamuuliza, vipi umepona? Ndio. Umeponaje? Mtumishi kanipa maji nimepona. Mwambie kamtukuze Mungu aliye hai. Kuna mwingine umekutana naye pale kaponywa, umeponaje? Akisema mtumishi kanitamkia neno nimepona, mwambie kamtukuze Mungu aliye hai. Msingi wetu iwe ni watu kupona, sio wameponaje. Kwa sababu wameponaje ni ufunuo wa kila mtumishi, jinsi Mungu alivyomjalia. Si ndio jamani? Maadamu ule utumishi aliotumika kumponya yule mtu haukatazwi na Biblia, lakini sio mapokeo ya dini yako. Usiseme sisi kanisani kwetu hatufanyi hivi. Sasa kanisa litashindwa kukua, Na tutakuwa tunawachanganya watu wetu wanaokuja kupata msaada, hawajui wafanye nini. Wakipotea mtaanza kutafuta wa kumlaumu. Tuko pamoja? Punga mkono kama unaelewa ninachosema. Nataka kuijenga Sinai kwenye msingi wa neno la Mungu. Msikilizeni mtu mmoja ili tufike tunakokwenda. Naongea na nyinyi kwa sababu najua wote hapo mmekubali kwamba Mungu anataka kuwatumia. Popote ulipo, uko kanisani, ninyi mnaonitazama, mnaonisikiliza, uko na mchungaji au nabii au mtume aliyepewa maono, babako wa kiroho, wewe unatii kwake. Unauliza kama Haruni alivyokuwa anamuuliza Musa. Musa anaelekeza, nendeni mkahubiri hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Hapa Sinai hayupo mkubwa kuliko mtumishi Meshaki na mke wake Joyce, hayupo. Wote wanasikiliza, tusikilize kwake, kwa sababu ndio aliyepewa ufunuo. Sisi tumekuja, hata tukimpiga mkwala mwisho tutaondoka, yeye anabaki, kwa sababu yeye ndio aliyepewa. Kwa hiyo tukimwelewa vizuri, uponyaji utakaokuwa hapa Sinai sio wa kawaida. Waombaji mnaopewa jukumu la kuombea huduma, lazima msikilize maelekezo kwa mtumishi wa Mungu. Awaambie ombeeni hichi, ombeeni hiki, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Mumeomba, mmepata ujumbe, Mungu amewaambia, haizuiliki kumwambia. Unaandika, mnampa ujumbe Mungu ulikotutuma, Mungu ametueleza 1 2 3 4. Alafu yeye ndo anaongea na Mungu wake. Mungu anampa maelekezo namna ya kutekeleza maono. Sawa jamani, mtaona huduma inastawi. Hata nyinyi mtakuwa kihuduma. Na hapa Sinai lazima mjue kitu kimoja, Wilbert. Hapa Sinai ni mahali mnapopandia mwanapunda kwenda Yerusalemu. Hamjanielewa? Hapa Sinai ni mahali, ni kama kiwanda kinapaswa kitengeneze watumishi, waijenge Sinai, huduma zao binafsi zikue, huduma yenyewe ya Sinai ikue, alafu kesho uende upanue huduma, wenzako waje na wenyewe watumike. Lakini ukikaa hapa kwamba unafia hapa, unaweza ukashindwa kukua. Kwa hiyo mtu anayejua anataka kuinuka huwa anatii. Huwa anafanyaje? Anatii. Na mbeba maono akibarikiwa na kazi njema, unatakiwa ulete taarifa ya kukua kwa kanisa, taarifa ya utumishi wako kwa Mungu. Kwa hiyo huo ndio msingi ambao nataka niwaambie. Mlima huu ni Mungu ametuonyesha. Tukimtumikia kwa uaminifu kwenye mlima huu, kila mtu atapewa jina hapa. Hebu sema, nataka jina la heshima badala ya jina la aibu. Halo? Kila mtu hapa atastawi, ili mradi kaa kwenye eneo lako. Kama ni mwombaji, kaa kwenye maombi. Kama ni mhubiri, kaa kuhubiri. Kama una huduma za kuponya, kaa kwenye uponyaji. Kusiwe na mwingiliano, kusiwe na majivuno ya kujiona mimi ndio mimi. Hapana. Biblia inasema hata mwenzenu mmoja akigafirika, mrejesheni kwa roho ya upole. Mjadili, mzungumze, ninyi ni watoto wa baba Moja. Halo? Kwa kweli nawatakia mafanikio. Lakini upendo ni silaha kubwa sana katika kufanya hii kazi. Upendo. Ukiwa na upendo huwezi kumdhalilisha mwenzako. Ukiwa na upendo, hata mahali pana udhaifu, utajaribu kujenga heshima na kumsaidia mwenzako apate nguvu. Upendo hauna amri ya kuumiza. Upendo unashawishi. Upendo hauhesabu mabaya. Upendo unasamehe. Kama hatutajenga msingi wa upendo, hatutapiga hatua. Upendo hauhitaji masilahi. Yaani upendo uko tayari upoteze kwa ajili ya mwingine. Huo ndio upendo. Na mtu yoyote mwenye uwezo wa kusamehe, ha? Mwenye uwezo wa kusamehe ni mtu anayefanikiwa. Kusamehe ni nguvu. Kusamehe ni uwezo wa Mungu. Ndio sababu Biblia inasema ushindeni ubaya kwa wema. Mtu akikutendea ubaya, tafuta tendo jema, weka juu yake. Ndivyo tunavyoweza kujenga huduma hii ya Sinai. Huduma hii imejengwa kwenye msingi. Hata ukimsikiliza Mzee Mesha kihistoria ilivyoanza, ilianza katika msingi wa watu kujikusanya eneo moja, wakala pamoja, wakanywa pamoja, maskini hakubaguliwa kwa sababu ni maskini. Kwa umoja ule ikazaliwa roho ya maombi, maombi yakazaa hiki tunachokiona. Sasa tusibomoe huo msingi wa kupendana. Mwenzako akilia, akihuzunika, fanya jitihada za kumrudisha katika hali ya kawaida. Nini kimekuumiza? Pole, mfariji, mtie moyo. Kila mtu ana mchango kwenye hii huduma. Hata kama hana pesa, hata kama hana cheo, ana mchango. Sasa sisi tunakuja leo tunapewa heshima, sio? Lakini kuna watu ambao walifunga, hawakula, hawakunywa, walilala polini, walipigwa jua, walinyeshewa. Sasa tukiwakuta hapa lazima tuwaheshimu. Kila mtu, na katika vitu ambavyo vinaweza kuwasaidia wanangu, msisahau mlikotoka. Nyie mliokuwepo zamani, jaribuni kuwapenda wageni wanaokuja. Msihisi kama wanakuja kuchukua utawala. Na wageni mkiingia, msiwadharau mliowakuta. Tujenge umoja wa familia, tutafika mbali sana. Mimi nawapa wosia kama baba, nawapa wosia kama baba. Na pengine wengine wanasema, huyu mtu katoka wapi? Nimetoka kwa Mungu. Yaani mnisikilize tu, nimetoka wapi? Nimekuja kama Yethro alivyokuja kwa Musa kumsaidia Musa awapeleke wale watu kule Mungu anataka. Yaani nikisema nihofie hiyo alafu niache liende, nitaulizwa na Mungu kwamba nilikutuma umsaidie mtumishi wangu, haukusimama kwenye kweli. Na mimi niko neutral, niko katikati, siegemii upande wa kulia wala kushoto. Wote wanaotaka kwenda mbele waje nilipo, kwenye msingi ninaoweka. Kwa hiyo mimi nitaambatana na mtu ambaye anaambatana na mzee.
Katika msingi huo. Lakini usifanye hivi, njoo mama. Tunaenda kwa mbeba maono. Twende. Hivi na hivi. Na wewe tafuta kuingia hapo na umeshaelewa. Kuna watu wanataka yeye ndo awe mpendwa, alafu mwingine akae nyuma. Hapana.
Amina. Umepatiwa mabio.
Tunapaswa kwenda kama familia.
Amina.
Tupewe maelekezo. Na hata kama mimi nitapewa maelekezo au mmoja atapewa maelekezo, akigeuka amwambie mwenzake nini?
Amina.
Baba akasema 1 2 3. Usiseme mimi sikusikilizi, mimi hadi aniambie mwenyewe. Lazima tuheshimu kwamba sisi ni watoto wa Mungu.
Amina.
Nenda mamangu. Njoo basi, nafikiri unapenda umsalimie mzee Meshack. Kama vile hamjaonana.
Amina baba.
Asante sana. Haya basi natosha. Haleluya! Najaribu kuwapa msingi, na msingi huu naujenga publicly kwa ajili ya wote wanaonitazama kwenye TV. Tunapitia changamoto, sio Sinai tu, huduma nyingi zinapitia changamoto ya kukosekana kwa upendo. Mimi sisemi nyie hampendani, lakini najaribu kuwakumbusha. Na kwa kweli nawasifu kwa upendo na mshikamano mlioonyesha. Mmepita katika mawimbi mengi, lakini kuna aina ya uvumilivu iko ndani yenu. Msingi ninaowaambieni wana wa Mungu ni huu. Kitakachotusaidia ni kuondoa mapokeo yetu. Tuwe vyombo vipya. Tuchukue desturi ya Sinai. Mtume Paulo anasema, nilipokwenda kwa Wayunani nilikuwa kama Myunani. Nilipokwenda kwa Wayahudi nikabeba asili ya Wayahudi. Na anasema kuna maeneo alilazimika kunyoa nywele kwa sababu ile eneo walikuwa wananyoa nini? Kwa hiyo lazima ukija hapa usijaribu kuongoza huduma iende kwenye mtazamo uliozoea. Jifunze utamaduni wa hapa, na utamaduni wa hapa upo ndani ya mtu huyu aliyepewa maono ya kujenga hii taasisi. Yeye ndo atuambie. Akisema, hata akisema kwa upole kiasi gani, jaribu kutii. Jaribu kutii. Ikifika mahali kiongozi uliye chini ya kiongozi unaona kiongozi wako hajui, tayari kuna nguvu ya anguko inakufuata. Umeona? Yaani ukifika mahali unasema, kiongozi wangu hajui, mimi ndio najua. Sasa kama unajua, kaanzishe mlima wako. Kuliko ukae chini ya mtu ambaye unaamini kwamba bila wewe hawezi, wakati umemkuta. Haiwezekani. Mungu anaumba, anayemtanguliza tumheshimu aliyemtanguliza. Sio kumheshimu tu, tumtii.
Amen.
Tutii mamlaka. Mungu akitanguliza mtu mbele yako, hata awe mpole kama Musa, tii. Tunatii ili tule mema ya nchi. Tusipotii wanangu, tutamtesa sana kiongozi wetu. Musa hakufika Kanaani kwa sababu ya usumbufu wa watu aliokuwa anawaongoza. Walimpa stress hadi akatamka maneno magumu, Mungu akamchukia. Tuanze kuanzia leo kuleta habari njema. Tumeshaelewa Sinai ni nini. Sinai sio dhehebu letu. Sinai ni huduma. Tumekuja kutumika, tumekuja kuomba. Hata wewe unayekuja kuomba hapa, Wewe sikiliza kinachotoka kwenye madhabahu, kwamba hii madhabahu inakuponya. Ndio maana inaitwa huduma ya maombi na maombezi. Unakuja unaomba mwenyewe, lakini vile vile unaweza ukaombewa ukapokea. Ndio msingi wetu. Unaombewa kuhusu maisha, unaombewa kuhusu biashara, unaombewa kuhusu kila kitu. Kwa hiyo pia muwe na utaratibu wa kuja hata sio siku ya ibada. Njoo. Kuna nyumba ya maombi pale na kwenda mara kadhaa pale kuomba. Kuna uwepo wa ajabu kule ndani. Hata ninyi mnaonitazama kwenye TV, watu wa Kahama mko wengi. Njooni hapa, unakuja tu, hata uji kwenye ibada, umeamua kuja kutulia na Mungu, unakuja hapa, unapewa maelekezo, unaenda kwenye nyumba ya maombi, unamlilia Mungu, ukitoka mambo yanafunguka. Tuweke huu msingi wa kuhakikisha kwamba Sinai inagusa maisha ya watu. Fundisho letu la Sinai ni moja. Fundisho, kila atakayesimama kwenye ile madhabahu lazima ajue fundisho la msingi la Sinai. Sinai haina dhehebu, ina neno. Kwa hiyo muda wote jikite kwenye neno la Mungu. Usijikite kwenye utaratibu wa ibada za kwenu. Jikite kwenye neno la Mungu. Basi soma Biblia, mtumishi wa Mungu. Zungumza kile ambacho kipo. Alafu kuna misingi ya Sinai, usiibomoe. Usikashifu dhehebu la mtu. Usikashifu huduma ya mtu. Onyesha ya kwako. Onyesha ya kwako. Okay, labda nikupe mfano. Njoo babangu. Haya. Wewe ukiombea watu hutumii maji. Mimi natumia maji pengine kama Mungu amenifunulia nitumie maji. Hata usipo njoo wewe. Haya. Huyu ni mgonjwa kwa mfano. Hebu unachechemea mguu. Aha. Kabla hujamwambia huyu usitumie maji, sawa? Wewe si utumii. Weka mkono apone. Ukiweka mkono akipona atataka maji ya nini? Si ndio? Chechemea kidogo tu. Weka mkono. Umepona? Ah?
Bado.
Bibi anasema bado, lengo lake ajaribu na maji kidogo. Haleluya. Mmeshanielewa? Kwa hiyo kila mtu atumie kipawa alichopewa bila kumhukumu mwenzake. Biblia inasema msihukumiane. Na mahali pengine anauliza, u nani wewe unayemhukumu mtumishi wa mwingine? Wote ni watumishi wa Mungu. Wewe umetumwa kwa namna yako na huyu ametumwa kwa namna yake, si ndio? Atakaye tuhukumu aliyetutuma. Kwa hiyo wewe onyesha kipawa chako, onyesha tu kipawa chako, lakini usiwaambie watu wanaokuja kuhudumiwa, kwa sababu wako watu wanakuja hapa wameshapokea uponyaji na wanaamini mafunuo na wanajua kuhusu maji ya uponyaji, mafuta, si ndio? Kwa hiyo wakija hapo tukiwaambia hivyo vitu havitakiwi, tunawakwaza. Na wapo ambao wamefundishwa huko hawaamini kuhusu mafuta wala maji. Wakija hapo tukiwalazimisha kutumia maji, Tunawakwaza. Kwa hiyo kikubwa Sinai ibaki kwenye neno, alafu vile vipawa vya watumishi wanaotumika, kila mtu atumike kwa namna Mungu alivyomjalia. Chombo kipya, alafu nimesema chombo ni mtumishi, sharti kiwe kipya, yaani kisije na mapokeo yoyote kule mlikotoka, kwamba sisi taratibu wetu, maana watakuja na Waislamu na wenyewe waanze kusema wasalamu alaikum, wa alaikum salam, ni sawa, ni jambo zuri, si ni salamu. Lakini mkizoea hiyo kwamba na wenyewe waje na hiyo salamu, tutasalimiana leo, kesho atanogewa, atasema alhamdulillah. Kesho mtazoea, ataenda baadaye atasema Allahu Akbar. Mnapiga kwanza azana ndio muendelee na ibada. Itakuwa ni huduma. Lazima tuweke msingi wa Sinai. Kila anayekuja anaacha dini yake pale mlangoni, anaingia anahudumiwa na Mungu, akitoka achukue dini yake aende. Chombo kipya, alafu unaweka chumvi. Nimesema chombo ni mtumishi, chumvi ni vipawa, maji ni Roho wa Mungu. Kwa hiyo naonesha kwenye vipawa hakuna shida, kwenye maji kwa maana ya Roho wa Mungu hakuna shida. Shida iko wapi binti yangu? Chombo, vyombo. Uelewa? Kwa sababu nikikutana na chombo kama hiki, keti, keti mwanangu, kinaweza kuwa na chenyewe hiki chombo ni kizuri sana, lakini hiki chombo, mnisamehe kidogo, sijui sasa naongea nini, lakini chombo kama hiki kinaweza kusema mimi ni chombo kizuri cha huduma hii, si ndio? Kwa sababu hiki chombo inawezekana kinajua tangu wakiwa chini ya mti, sio? Alafu hema limejengwa, madhabahu imejengwa, vyombo vya mziki vipo. Hiki chombo bado tunataka kiwe kama kapeti la kufutia nini mguu? Hapana, lazima tuviinue vile vyombo vilivyopata shida katika huduma, tuviinue hivyo vyombo, si ndio jamani?
Amina.
Sasa mimi nitawatia nyie, si ndio wakongwe nyinyi au sio? Huyu ni yule wote nikiwa
Ndio maana unanionyesha kila mara. Roho wa Mungu anakuonyesha. Ndio maana unanigusa kila mara. Roho wa Mungu anakuonyesha.
bage
Mwinjilisti wa hapa.
mwinjilisti wa pole mama, nitawapaka mafuta sasa, mtafanikiwa.
Mwinjilisti wa Sinai.
Sawa wanangu? Maana nikiwaangalia mmechoka. Sasa nitawatia nguvu mpya. Haleluya! Nguvu nini? Nguvu mpya. Nguvu mpya ikishaingia ndani yako, utasahau maumivu, utasamehe, utapenda, utasahau. Ndio maana msingi wetu ni upendo. Hata mtu akikuudhi, mwambie unampenda. Amen. Upendo ni silaha kubwa sana katika kujenga. Mimi naona mafanikio, mimi naziona baraka, mimi naiona Sinai ya viwango visivyokuwa vya kawaida. Lakini tutengeneze vyombo, tusafishe vyombo vyetu viwe vipya, viwe vipya. Tusifanye kazi kwa mashindano, tufanye kazi kwa utukufu wa Bwana. Ha? Kwa sababu msipotengeneza huo msingi wa upendo, Mioyo itajaa uchungu. Mahali Roho wa Mungu anataka kuleta kitu kipya hakitapata nafasi. Naomba wanangu katika jina la Yesu, muinuke tena, muinuke upya. Pokeeni vipawa vya kuinuka tena, muinuke tena, muende mkatangaze ufalme, muende mkahubiri injili, muende mkaponye wagonjwa. Biblia inasema katika kuenenda kwenu waambieni watu, tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Kafanyeni hiyo kazi, nendeni mkawainue waliolemewa. Mtaona mnainuka, mtaona mnainuka, mnainuka, mnainuka. Tuwe na mtu mmoja tu tunayemwangalia mbele yetu, baba na mama yetu. Hao ndio Mungu amewapa heshima. Viongozi wanaowaweka waheshimuni. Tunatoka. Baada ya kusema hayo, nataka sasa niachilie upako wa uponyaji. Maana wapo wageni waliokuja hapa wanajikuta wamekuwa watumishi wa Sinai. Haleluya. Ngoja niruhusu nguvu ya Mungu ikuguse hapo ulipo na utainuka tena. Tusimame. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu
Ya Yesu inanena mema.
inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena
O damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Yesu inanena mema. Damu ya Yesu. Oh, damu inatukomboa.
inatukomboa,
Damu inatukomboa. Damu inatukomboa.
inatukomboa,
Hiyo damu, hiyo damu.
inatukomboa, inatukomboa.
Damu yaponya magonjwa.
Yaponya magonjwa,
Yaponya magonjwa.
ponya magonjwa,
Hiyo damu,
yaponya magonjwa, damu.
yaponya.
Naomba wakati huu, ikiwa kuna mtumishi yeyote wa hapa Sinai ambaye moyo wake umepokea neno hili la kuumbika upya ndani yake, labda kuna mambo yalikuumiza katika kutenda kazi, labda kuna uchungu ulikaa ndani yako na huo uchungu ulipelekea kushuka kiwango chako cha kiroho, labda ulikuwa na bidii katika kutenda kazi na umevunjika moyo, labda ulikuwa na bidii katika maombi, hali ya maombi imekoma ndani yako. Unahitaji kufanya matengenezo ili Mungu aweke nguvu mpya ndani yako ukiwa chombo kipya. Sogea mbele tufanye maombi ya pamoja. Haya ni maombi ya matengenezo. Ni maombi ya kutuweka tuwe familia moja. Ni maombi ya kutuunganisha. In Jesus' mighty name. Yesu Kristo amenituma kuwainua tena. Amenituma kuwatengeneza tena.
Yapo mengi mliopitia, milima na mabonde, lakini wapo walioikimbia huduma hii, ila ninyi mlisema tutamngoja Bwana. Tazama, Bwana amewatokea leo, anawafanya kuwa vyombo vipya. Jesus Lord Father, thank you. Ninatamka kuanzia sasa, Bwana akufanye kuwa chombo kipya cha baraka. Bwana ainue tena huduma yako. Bwana akupe neema ya kufikia ndoto ulio nayo. Bwana awazuie wanaokupinga. Bwana akupe kibali. Bwana akupe kupenya na kustawi mahali pako. Bwana asikuondolee lile fungu lako jema katika huduma hii. Akupe nguvu, akupe uweza. Taabu yako na maumivu yako yamemfikia Bwana. Yeye atakuinua, yeye atakufariji, yeye atakuwezesha. Katika jina la Yesu Kristo, inuka ukaangaze, inuka ukaponye watu, inuka ukawa kiongozi. Majeraha ya moyo wako, majeraha ya nafsi, Mungu ayatibu. Kubali kusamehe. Mwambie Mungu ya kwamba nimesamehe. Yeye atakubariki na kukuinua tena. Samehe kutoka moyoni. Tazama, Bwana atafanya kwenye maisha yako. Utapokea vipawa ambavyo hujawahi kuwa navyo. Bwana atakupa nguvu mpya, nawe utakwenda kumtumikia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba msimame watumishi wa Mungu. Naomba baba na mama mkae katikati na watumishi wawazunguke. Wekeni round hivi. Nendeni mwazunguke wazazi wenu wa kiroho. Shikaneni mikono kuonyesha upendo. Shikaneni mikono hapo. Ninajua wazazi wenu wa kiroho wanawapenda. Hawa ndio viongozi wenu. Mmetoka nao mbali. Yesu Kristo ni mwema. Yesu Kristo ataruhusu nguvu ya kuwabariki pale tu ambapo mtakuwa na umoja katika roho. Biblia inasema watu wakikaa kwa umoja, wakikaa pamoja kwa umoja, wanafanana na mafuta yanayotiririka kutoka kichwani hadi ndevuni mwa Haruni hadi pindo la vazi. Na anasema huko ndiko zilikoamuliwa baraka. Mkiwa wamoja kwa umoja, mkawapenda wazazi wenu na viongozi wenu, Mungu ataruhusu baraka. Naomba watumishi wa Mungu kwa kufuatana, baba utatangulia mbele na mama utafuata nyuma, muweke mikono ya kuwabariki watoto wenu ili kile Mungu alichowapa kiingie ndani yao na waweze kuwa msaada wa kujenga huduma hii.
Biblia inasema Mungu alimwambia Musa, weka mikono juu ya watu wanaokusaidia kazi hii, ili roho yako, sehemu ya roho yako iende juu yao na wakusaidie katika majukumu. Mtakapofanya hivyo, roho Mungu aliyoweka ndani yako, mtumishi wa Mungu alipokuonyesha maono haya, itakaa ndani ya hawa vijana, ndani ya hawa kina mama, na kila mmoja atajenga upande wako. Katika jina la Yesu, anza kufanya hivyo. Tamka neno la baraka, unaendelea mbele. Asante Bwana Yesu. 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 Naomba wahudumu mtamsaidia kumpokea mgeni pale mliobakia pale. Watumishi, Pastor Ezra ongoza, mtusaidie kuwapokea wale wameleta mgonjwa wao pale. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Hiyo kamera ielekee kule ambako kuna tukio. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako. Asante Bwana Yesu kwa neema yako. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako. Libarikiwe jina lako kwa uaminifu wako. Asante Bwana Yesu kwa neema yako. Asante Bwana Yesu kwa neema yako. Katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru. Tupige wote magoti mbele za Bwana. Baba, asante kwa ajili ya watumishi wako. Ninakushukuru kwa kuwa umewainua tena. Asante kwa sababu unakwenda kufanya vitu visivyo vya kawaida katika huduma zao. Ninakushukuru kwamba mtumishi wako na mkewe wamewabariki viongozi watakaosimama pamoja nasi. Roho moja, Mungu mmoja, imani moja ikajengeke ndani ya wote. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Naomba turudi kanisa, tuje mbele kwa ajili ya kupokea uponyaji. Kanisa tuje mbele, watoto wote wa Mungu njoni mbele kwa ajili ya kupokea uponyaji. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza,
Siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, Yesu ametenda, ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, Yesu ametenda, ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
Jina la Yesu Kristo.
Ajabu, nami siwezi kueleza,
Uwe mzima. Asante Roho Mtakatifu. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji.
siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Ametenda maajabu,
Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
ametenda maajabu,
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
ametenda maajabu,
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
ametenda
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
maajabu,
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
ametenda maajabu,
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
ametenda maajabu,
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
ametenda maajabu.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. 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 Pokea uponyaji. Pokea uponyaji.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji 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 kwa jina la Yesu.
Mikononi mwako Yesu kuna amani, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji baraka za kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji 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 kwa jina la Yesu.
Niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Yes. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Oh,
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
mikononi mwangu kanipa tulia,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Kila uharibifu na uondoa juu yako kwa jina la Yesu.
kanambia ewe mwanangu, usilie tena.
Yaani toka mwezi wa 12, wa 12
Tangu mwezi amekuwa na shida gani?
alianza tu kukimbia ghafla.
Ndio.
Alikesha anatembea usiku, akawa anadandia magari, pikipiki. Sasa nimeshahangaika sana vya kutosha, nimeshindwa. Yaani hata msaada popote sina. Baba yake alifariki. Hapo alipo amemaliza form 4, kamaliza form 6. Yaani hapo jana na juzi, yaani ana kama siku 4 hali wala hanywi maji na anakesha amekaa.
Pole, Mungu atamponya.
Asante.
Jesus mighty name. Yesu Kristo. Sogeeni hivi. Yesu Kristo akutendee. Katika jina la Yesu Kristo. Fuka uwe in Jesus mighty name. Uwe mzima sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Mimi mama unaniiba kisa nini mama? Mama acha zako.
Yesu amekuponya. Mateso yanayokuonea yameondoka ndani yako. Uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Chukulie maji chupa moja pale umletee. Kila mmoja aende pale. Simama hapo hapo mtumishi, wagawie maji. Kila mmoja aende achukue chupa moja ya maji pale.
Wale ambao kuna dada yangu pale haoni, mwache hapo kamchukulie maji. Chukua chupa mbili, ya kwako na ya kwake. Mama, simama, simama, Mwokozi. Msirudi, msirudi, simameni hapa. Inua, inua, alafu endelea. Tafuta wimbo unaoelekea hivyo.
Yesu, Yesu
Pendaye
unipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe roho yangu, ngome nyingine sina, nategemea kwako, usinitupe Bwana, nipe neema yako, ninakuamini mwenye kuniwezesha, shaliwa nikiingia vitani wanitosha, na kutaka mpaji yote napata kwako, niwapo mhitaji, utanijazi vyako.
shae wakini fiche bavuni mwako maisha yangu Bwana. Mania zesha. Inua maji yako juu ikiwa unaamini. Baba, katika jina la Yesu, fungua maji yako tafadhali. Fungua maji yako, nitamke neno na uponyaji utaingia katikati ya maji yako, na hakika kuna nguvu ya uponyaji itatenda. Baba, katika jina la Yesu, ninabariki maji walioshika watoto wako. Kila nguvu ya mateso iliyo kinyume nao ninaamuru iwaachie. Yako mambo mengi yanayowatesa, natamka upako wa uponyaji upenye katika maji haya na kuleta afya kamili ndani yao. Upako wa uponyaji upenye katika maji haya na kuleta afya kamili ndani yao. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninatangaza na ninaamuru uponyaji utembee kupitia haya maji. Kwa jina la Yesu Kristo natamka tangu sasa, maji pokea uponyaji, nawe ukaponye kama neno la Bwana lilivyokutuma, katika jina la Kristo, amen.
Mrudi mketi, utaendelea kunywa maji hayo taratibu na uponyaji utaingia ndani yako. Na siku ya kesho tutakuwa na nafasi nzuri sana ya kupokea lile neno na ushuhuda wa kile Mungu amefanya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba sasa nitangaze kwamba siku ya mwacheni kwanza apumzike hapo. Siku ya kesho itakuwa ni siku tutakayohitimisha kongamano, na kwa hiyo watu mnaotazama kwa TV nawaalika kuhudhuria kongamano hilo la pekee ambalo litaanza kesho saa 8 mchana na saa 9 kamili nitasimama hapa na mgeni wetu rasmi wa kongamano letu siku ya kesho atakuwa ni mkuu wa wilaya ya hapa Kahama. Kwa hivyo tutakuwa na nafasi kubwa ya kutabiri na kuachilia upako wa mema juu ya kila mmoja, na siku ya kesho ndiyo siku ya kupokea upako wa ushindi mkuu. Mungu awabariki na awape neema. Lakini usiku wa leo mwacheni kwanza, mwache kwanza. Siku ya kesho kama nilivyoeleza nimeweka utaratibu huo. Lakini leo usiku saa 1 hadi saa 3 tutakuwa na chakula cha usiku pamoja na meza ya Bwana itakayoambatana na huduma ya kuwabariki watu wa Mungu ambao watakuja katika ukumbi tuliouandaa kwenye ile hoteli ya Submarine. Nawakaribisha sana, msiache kufika. Muhakikishe kila mmoja anafika kuanzia saa 1:30 tutawapokea pale. Na leo tunakwenda kwa maombi kwa ajili yenu. Haleluya. Lakini wale mliochukua karatasi za sadaka ya Jumapili, ibada yenu itafanyikia hapa. Ibada yenu itafanyikia hapa. Kama hukupata bahati ya kuchukua ile karatasi, basi njoo, mtumishi yuko hapo, atakugawia. Karibu sana uchukue hiyo karatasi. Kama haukuchukua, utaandika majina ya familia na mahitaji yako, na kesho tutakapokuwa tukifanya huduma hapa utapokea baraka. Sasa wakati huu tumtolee Mungu sadaka, na utakuwa unachukua sadaka yako na unaileta kwenye madhabahu, na baada ya hapo nitarudisha ratiba kwa viongozi wa kituo.